Hivi tunaendelea mtandaoni kati ya Alikiba na Diamond Platnumz. Harmonize Makonde bwana ameamua kuingilia kati na kusuluhisha hii vita. Sijui kama ataweza kwa sababu tunafahamu kati ya Diamond na Alikiba kuna bifu huko nyuma la miaka 10. Hawa watu hawajawahi kupatana kabisa. Juzi kati Diamond na Alikiba kama nilivyowaambia hapo awali kwamba walitoa ngoma wote kwa pamoja. Alikiba alitoa Sumu, Diamond Platnumz vile vile alitoa Enjoy yake. Hizi nyimbo bwana zimeleta mambo mengi sana. Kubwa zaidi bwana ni hii Diamond Platnumz kuhusishwa kwamba anakopi nyimbo za Wanigeria. Na hii imetokana na Wanigeria wenyewe kumposti kwenye kurasa zao za Instagram na kusema Diamond amekuwa na mtindo wa kuwakopi nyimbo zao. So wametoa kama onyo kwa huyu mwanamuziki wetu Diamond Platnumz kumwambia hii issue bwana itakuja itakupeleka pabaya. So acha hii kitu kwa sababu ameorodhesha nyimbo ambazo Diamond Platnumz aliweza kuwakopi. Wameweka pale Jeje, wameweka Babalao, wameweka Wataniua na hii ambayo Diamond Platnumz alitoa juzi na Jux bwana, Enjoy. So hii vita imepamba moto sana bwana. Kila msanii huko Instagram anaongea kivyake. Harmonize bwana alionekana kumtupia Diamond Platnumz kijembe na kuhusiana na hiyo issue ya Diamond Platnumz kuambiwa anakopi bwana. Yeye aliweka tu kwenye Insta story yake ya Konde Gang pale, aliweka akasema copy and paste. Yaani hapo ni kukopi na kupaste. So hili dongo waje bwana wamelichukua moja kwa moja wakaenda kumwambia Diamond Platnumz kwamba Harmonize mbona hichi kijembe kama amekutupia wewe. Vile vile Alikiba bwana tumemwona pia yeye ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter pale, aliweza kuposti na kusema kwamba wanazalilisha sana, wanaizalilisha nchi kwa sababu inaonekana kwamba wanakopi kila kitu yani. Kukopi haukatazi, lakini ukikopi hadi kukopi vitu vingine haikatazwi, lakini unakopi kila kitu kwa mtu. Yaani unaenda unamkopi nyimbo kamili, unaichukua unaihamishia kwako. Yaani unachukua nyimbo kama ilivyo, wewe unabadilisha tu, labda umebadilisha vitu viwili vitatu tu, labda umebadilisha tu lugha. Hichi kitu kinakuwa hakipendezi. Hii issue bwana imeenda mbali sana. Wasanii kila mtu anatoa tamko lake kuhusiana na hii issue ya msanii mkubwa Diamond Platnumz kuonekana bwana anaiba. Harmonize ameonekana pia. Huyu Harmonize mbona anakuwa anageuka geuka? Yaani anakuwa kama kinyonga, hatumuelewi tumweke kwenye upande gani? Upande wa vita ni vita mura au upande gani? Kwa sababu ukiangalia kupitia Insta story yake, kwenye peji yake ya Instagram ameweza kuposti tena. Anawaambiaje? Bwana, haya mambo ya kurushiana vijembe, kutupiana madongo hayafai. Kinachotakiwa bwana, wafanye kazi ili kila mtu afike juu anapopataka yeye. Anawaambia inawezekana ikawa ni vizuri kibiashara, lakini vipi kuhusu maisha ya baadaye? Kuhusu vizazi vyetu ambavyo vinakuja. Kuhusu akina hawa chipukizi ambao wanakuja sasa hivi, si wanaweza wakafuata nyayo za kaka zao, kwa sababu wao ndo viongozi wetu ambao tumewakabidhi hili game bwana, watuongoze, watupeperushie bendera. Ikionekana kama hivi wanakopi mara wanatupiana vijembe, inakuwa haipendezi. Pia ametolea mfano kwa wenzetu wa Nigeria. Amewatolea mfano kwamba tuige kwa wenzetu wa Nigeria wanavyofanya. Huwezi kumkuta Burna Boy akimwattack Davido au akimwattack Wizkid sehemu yoyote ile, ila wale wanafanya kazi, kila mtu anakula mkate wake, anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Why sisi Tanzania? Why sisi Tanzania hatufanyi kwa ajili ya kupeleka mziki wetu mbali, ila tunafanya mziki kwa ajili ya fitna. Ukiangalia nani Alikiba na Diamond Platnumz ni watu ambao wapo kwenye game kitambo sana, na sio watu ambao wanatakiwa wafanye vitu kama hivi, kutupiana vijembe. Je, hawa watoto ambao wanawafuata sasa hivi bwana watawafikiria au wanaiga mfano gani?
Jamani, Harmonize ameendelea na kusema mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana, kuchekana, huyu kakosea, huyu kapatia, tunaonyeshana mapungufu na kujishusha wenyewe. Kwa nini tusipendane? Kwa nini tuendelee kujishusha wenyewe kwa wenyewe? Kwa hiyo bwana Harmonize amesema yeye hawezi kushindana na kaka yake yoyote ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Yeye kwenye huu ugomvi bwana Harmonize ameonekana kujivua, yeye hataki mambo ya kuchambana bwana. Ila Harmonize bwana leo anaweza akaweza akaandika hivi eh? Lakini je, usiku bwana akaja akarusha dongo fulani hivi ambalo kila mtu atashindwa kumuelewa huyu Harmonize ni mtu wa design gani. Sio mtu wa kumwamini kabisa Harmonize, kwa sababu anabadilika badilika. Wasanii bwana wameendelea kujitutumua kulingana na hii issue ya Diamond Platnumz kusema yeye bwana atakaa on trending mwaka mzima. Sio kila msanii wake bwana anakuja kivingine, kila msanii anakuja na neno lake bwana. Kupitia Insta story ya Marioo bwana ameweza kuposti na kusema kwamba yeye bwana mwezi wa 8 tarehe 28 anaachia ngoma ambayo inaenda kuwa ni ngoma pendwa kwako. Jamani, huu mwezi ukumbuke Simba amekwambia yeye haachii mtu pale juu, yani yeye atakaa yeye tu. So hapa kila msanii bwana, huu mwezi wa 8 tutegemee mambo makubwa sana kwa hawa wasanii wetu. Yani ni mwezi ambao umechangamka kuanzia huu hadi unaokuja bwana, ni mwezi ambao unaonekana umechangamka sana kwa sababu kila msanii bwana amechachuka, yani hataki kukaa nyuma nyuma. Pia tukienda pale kwa Jay Melody na ameweza kuachia bwana, anakwambiaje? Ana EP yake ina ngoma 6, anaitoa mwezi wa 8. Jamani, huu mwezi wa 8 si utakuwaje jamani? Mimi sipatii picha huu mwezi wa 8, na Diamond Platnumz pia ameweza kutuahidi kwamba mwezi wa 8 ana korabo 2 nzito kutoka kwa Wamarekani. Jamani, huu mwezi wa 8 utakuwaje? Mbona huu mwezi wa 8 kila mtu ameupania sana? Na pale Harmonize pia amesema kwamba mwezi wa 8 bwana naye ana kitu chake, na pia Harmonize ameanza kutuonyesha vionjo kupitia Insta story yake, ameweza kuposti vitu mbalimbali vikimuonyesha yupo studio, mara anaturushia kiclip chake bwana akiwa anacheza. So watu tumeenda mbali, tumesema itakuwa ni nyimbo mpya ambaye inatoka sasa hivi. Jamani, huu mwezi wa 8 si tu kwa kweli huu mwezi wa 8 bwana tutegemee vitu vingi sana kutoka kwa hawa wasanii wetu. Mbona sasa hivi wamecharuka sana? Kitu gani ambacho kimewafanya hawa wasanii wetu bwana wacharuke? Jamani, makubwa, tuendelee tu kusubiri. Kikubwa tuletee vitu vizuri ambavyo sisi mashabiki tunavipenda. Ukipitia kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz pia ameweza kumjibu nani huyu Marioo, akamwambia ngoja akapambane na Zuchu pamoja na Harmonize, wote wanaachia hiyo tarehe 18. Kwa hiyo tarehe 18 Harmonize na Zuchu bwana wanaachia ngoma. Kwa hiyo hapa Marioo Diamond Platnumz anakuambia ngoja Marioo akapambane na nani? Na Zuchu na Marioo. Hey, ila nani Diamond Platnumz ameendelea na kusema ila at least now the industry yani industry yetu sasa hivi inaonekana kuchangamka. Wasanii wamekuwa na uthubutu mkubwa na wametumia hii fursa kuchangamsha game na kujikuza. Kwa hapa Diamond Platnumz amerudia tena ile kauli yake aliyotoa kwenye Insta story yake juzi kwamba wasanii bwana, yeye anatoa hii fursa ya mwisho kwamba wachangamkie hii fursa aliyoitoa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaonekana hii ni fursa ameitoa kwa wasanii, ila waichangamkie tu wajue kuitumia vema. Ila Diamond bwana kuna muda anajikubali bwana. Ila kaka yetu bwana, kaka yetu ameweza kutuchangamsha kwa kweli. Kuna huyu shabiki wa Diamond Platnumz, yeye mimi nakusomea comment moja tu ambayo bwana amekuja ameweka hapa chini. Amesemaje?
Diamond Platnumz, endelea kukopi my brother, hakuna kipya chini ya jua, kila mtu anakopi. Akaweka emoji ya kucheka. Hata huyo Burna Boy nyimbo kibao kakopi, haijalishi ameingia nao makubaliano au hajaingia nao makubaliano, ila sikakopi. Jamani, unaambiwa hata Burna Boy bwana waga anakopi. Kwa hakuna tatizo la Diamond Platnumz kukopi jamani. Ameendelea kwa kusema Wizkid amekopi. Wamemwongelea sana. Mbona shabiki kama alipaniki vile? Wizkid amekopi nyimbo kibao, sasa usikopi, wangekuongelea saa ngapi? Kumbe Naija wanamtambua vizuri. Hapa huyu msanii anakuambia, huyu shabiki wa Diamond anakuambia kwamba Diamond asingekopi wangemwongelea saa ngapi? Kumbe Naija bwana wanamtambua msanii wetu. Jamani, ameendelea kwa kusema hapo Damange unatamani msanii wako ndo angekuwa anazungumziwa. Ila Damange utani tuweke pembeni, utani tuweke pembeni. Mlifanyana nini na Diamond ambacho sisi hatukijui? Maana sio kwa kumchukia huko. Mwaka wangapi huu unamwataki hukati tamaa dada wetu wa taifa? Yaani hapa shabiki amekuja kumuuliza Damange. Damange, kwa nini unamwataki sana Diamond Platnumz? Kwa nini yani ni mtu ambao umekuwa ukimponda sana? Yaani mmefanyiana nini vitu ambavyo sisi wa Tanzania hatuvifahamu? Au ni chuki tu za mtu ambazo unaamua tu mchukie mtu? Bwana mimi nisio na maneno mengi. Sasa wasanii wetu wameweza kutuahidi vitu vingi sana. So sisi tuwasikilizie tu, chochote kitakachokuja sisi tukipokee. Mimi ni kuacha tu na hii, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bye bye jamani.